Yeyote duniani mwenye kalenda, mwenye siku ambayo anajua hii ndiyo siku atakayoondoka. Unapoamua kuokoka, unajiweka kwenye sehemu salama sana. Lakini katika wokovu huo utakuwa salama ikiwa wewe utakuwa umeamua kuishi maisha matakatifu bila kujali dhoruba, maana yeye atakuja ghafla. Anasema maana atakuja ghafla kama mtego unasavyo. Nisikilize, wakati wowote popote mtu anaweza kuondoka. Hebu nisaidie kuongea na mtu, mwambie wakati wowote, mahali popote, bila mtu yeyote kujua, bila taarifa, kwa sababu anayeshikilia pumzi yako ni mwingine, unaweza kuondoka. Je, utakwenda wapi? Kurudi kwa Yesu kutakuwa kwa awamu kuu mbili. Awamu ya kwanza ni unyakuo. Awamu ya pili ni kurudi pamoja na kanisa kwa utawala wa miaka 1000. Hiyo isikusumbue, nitakufundisha hiyo ni nini kule mbele. Lakini awamu hii ya unyakuo ndio ninayotamani niiseme, inakuhusu sana hii. Kwa natamani niiseme sana. Hii itatokea ghafla. Ukisoma kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 17, hii itatokea kwa ghafla. Yesu atarudi kuchukua kanisa pasipo mtu yeyote kujua wala taarifa yoyote popote. Nisikilize. Wakitangaza vita huwa tunajua kuna vita nchi fulani. Na ikiwa vita tunajua watu watakufa. Na wale walio kwenye hiyo nchi huwa wanaanza kufanya maandalizi. Leo nitahubiri kitu kidogo sana, alafu nitakuacha. Lakini Yesu atakapokuwa anarudi kwa ajili ya kanisa lake, hakuna atakayejua. Sauti ya parapanda ya malaika mkuu italia, lakini sio wote watasikia. Watasikia walio tayari peke yao. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, twende tuangalie pale. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 pale. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 51 mpaka ule wa 53. Biblia inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Pamoja na mwaliko. Nisikilize. Nisiishie kwanza hapo. Bwana mwenyewe atakuja na mwaliko. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Umefika hapo? Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 16, na tunaangalia 16 na ule wa 17. Nilienda mbele kidogo mahali fulani, kuna kitu nitaka kukirukia lakini sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana, nitakuchanganya. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza. Alafu anasema kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Baba hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Sasa tufanye mfano huu. Humu ndani, huu ni ukumbi wa harusi, si ndio? Huu ni ukumbi wa nini? Ni mfano wangu. Huu ni ukumbi wa harusi. Katika ukumbi huu wanaotakiwa kuingia ni watu wa aina ngapi? Tatu. Wanaingia watu wa aina ngapi? Wanaingia ukumbini watu wa aina ngapi? Wa kwanza anayeingia, unajua ni nani anayestahili kuingia ukumbini wa kwanza? Unajua ni nani? Wa kwanza ni nani? Bwana harusi. Bibi harusi ni Chikwenu. Anayeingia wa kwanza.
Ukumbini ni nani? Bwana harusi. Maana bibi harusi ni mwalikwa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwani mwenye harusi ni nani? Nauliza, mwenye harusi ni nani? Naye anasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, si ndio? Jamani, si ndio? Anasema kama sivyo ningaliwaambia, mimi naenda kwa Baba kuandalia mahali, kisha nitarudi tena ili niwakaribishe kwangu. Na anasema tazama, Bwana mwenyewe atakuja na mwaliko. Aha, tunaanza kuelewana kitu fulani hapa. Kwa hiyo anayeingia wa kwanza, anayeandaa ukumbi ni bwana harusi. Kwa taarifa yako, anayeandaa ukumbi wa harusi ni bwana harusi. Kamati ile wote iko pale kwa niaba ya bwana harusi. Chochote unachokiona kiko kwa niaba ya bwana harusi. Na bwana harusi, moja ya kitu ambacho hawezi kusahau ni kadi za mwaliko. Come on, nisaidie kuongea na mtu. Mwambie bwana harusi hajawahi kusahau kadi za mwaliko. Akisahau kadi ya mwaliko anaweza akachapa mbili, akasema watu wote upande wa bwana harusi karibuni, na watu wote upande wa bibi harusi karibuni. Na akisha wakaribisha hawa, hili ni kundi la tatu, lakini kundi la pili ni bibi harusi. Come on, nisikilize nikwambie, Yesu yuko mbinguni anaandaa ukumbi, lakini anawaandalia nani? Haandalii kwamba kwanza waalikwa, anamwandalia bibi harusi, na bibi harusi ni kanisa. Ninataka niseme asubuhi ya leo habari ya kwamba Yesu amekwenda kuniandalia mahali, ameandaa kila kitu kiko salama. Makao yapo, lakini anaandaa mahali. Hamjanielewa bado. Makao yapo. Anasema hivi, Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza, usifadhaike, nyumbani mwa Baba mna makao. Ngoja niwaambieni kitu, nyumbani mwa Baba mna makao. Kwa maana anasema jihadharini, ili kwamba mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi, maana ulafi upo, isije ikalemewa na ulevi, maana ulevi upo, alafu isije ikalemewa na masumbufu ya maisha haya.